Kuwatoa katika fikra potofu za ushetani waende katika haki. Wewe unangoja nini? Muislamu, jana nimesimama msikiti gani ule? Briba saikarababo shinde shamba la mananasi Rigobert Sonkrababoshi. Ile inaitwa New Age Movement, ni dini mpya ya ushetani iliyotungwa. Wale nao pia hawajielewi, maskini ya Mungu. Wakristo na wataka, Waislamu na wataka, na wale washirikina wale waganga wa kienyeji pia nao pia nawataka wale waje na koti zao na suti zao, niwaeleze mabwana, muniambie nyinyi mnavaa koti na tai makasisi, hata mnamjua nani mtu wa kwanza ulimwenguni kutengeneza tai? Mnamjua nyinyi? Uone hiyo tai vile ilivyokaa, inakaa kama ulimi. Malengo ya ile tai ni nini? Imekuja hivi alafu imekuja hivi, kweli si kweli? Hiyo ni nini? Ni satanic obelisk, minara ya ibilisi ndio imejengwa hiyo style, ndio hiyo tai inatengenezagwa hivyo. Na saa hii kuna kofia za Kiislamu zinaundwa na wao, miswala wameingilia kazi ya kutengeneza wao, vitu vingi. Waislamu ndugu zangu, ili kufanikisha huu mkutano ili kuvaliwa kabisa, kwa sababu kwanza nilieleza kwa kina uwanjani, yule simba mnayemuona kwa Barclays Premier League, yule simba ni nini ile, ni logo gani, mwaka gani, kwa nini imewekwa pale? Unaiona kwa Barclays Premier League. Barclays Premier League ikija pale, simba linakuwa pale, mguu mmoja amekanyaga mpira, miguu mitatu iko sawa, unaambiwa hii ndio inadhamini EPL, English Premier League. Barclays Bank ni benki ya nani? Mwenyewe ni James Barclays, ni Freemason, ni Myahudi mzaliwa South Africa hapa, lakini ni Muingereza. Familia yake imetokea Uingereza. Ndio maana miaka yote mpaka wa leo Freemasons wanasema South Africa is a British province. Kweli si kweli? Inshallah ndugu zangu, ni mtu ana simu ya Nokia, tena kila mtu anajua hiyo ndio nzuri, smart. Si mbaya kutumia simu ya Nokia, lakini aliyetengeneza simu ni developer kutoka Finland, Russia. Anaitwa Nat Frederick Idestam. Nokia ni maneno mawili. Kia ni jina la Mungu katika lugha ya Wakorea, no ni Kiingereza, maanake hakuna. Kwa hiyo unaposema Nokia umesema hakuna Mungu, lakini hujijui.